Waakilishi wadi wamtaka seneta Dullo kushirikiana nao katika masuala ya maendeleo na ukaguzi wa miradi mbali mbali. Waakilishi wadi wa gatuzi la Isiolo wametoa wito kwa Bi Fatuma Dullo ambaye ni seneta wa kaunti ya Isiolo kushirikiana nao na kujadiliana anapofanya ziara ya kukagua miradi mbali mbali ya maendeleo katika masuala ya dharura. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Isiolo Abdirashid Diba, wamemtaka seneta Dullo kufanya ziara yake kwa utaratibu bila kuwatia baadhi ya wafanyikazi wa gatuzi hili la Isiolo kuingiwa na hofu.
Na sisi kama viongozi ni jukumu yetu pia kuambia seneta wetu ile jukumu tumepatiwa na watu wetu wa county, watu wetu wa wards, tunajua hawafai kutukumbusha. Ile kazi imetuleta hapa, kama ni ya dharura ama kama ni zile za wards ambaye zinahitajika, sisi ni grassroots representative, hakuna yule anajua kutuliko. Sasa seneta wetu akienda Senate aanze kuitisha ripoti za county, sisi ni legislative arm kama Senate, kwa maoni yetu ama kulingana na sheria ya Kenya ya 2010 tunamwambia vile anafanya haifai. Kama kuna jambo ambaye imefanyika kwa county haimfurahishi, ni mzuri watu wakae kama viongozi, wakae chini waelezane bila kufanyia watu intimidation. I think mumeona wakati senator alikuwa anaenda round, staff they are in a panic mood, watu wanatoroka maofisi kwa sababu wanaona kama ile kitu wanafanya si jambo ya kawaida, na kuweka watu hofu ni kudistort zile information ambaye atakuja kuifeed kwa public. Angefaa kuwa more friendly kwa staff, angefaa kuwa more friendly kwa viongozi wa county, ndio ushirikiano wetu uweze kufaidi watu wa Isiolo.
Vile vile kiongozi huyo wa wengi ameongeza kusema kuwa mgao wa bajeti wanayopata kutoka serikali ya kitaifa wanaendelea kushirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuhakikisha kwamba wakazi wa Isiolo wananufaika na miradi wanayofanyiwa.
Na mimi kama budget chairman na pia majority leader Isiolo, niko na furaha kuireport that zile matumizi ama makadirio tunapata kutoka kwa national government, ingawa ni kidogo kwa ile kiwango tunaweza, tunashirikiana na zile shirika za isiyokuwa ya serikali ile iko hapa county, ndio tuweze kubuild ile synergy, watu waweze kupata ile faida ama manufaa inatokana na ile kushirikiana. So ushirikiano kati ya non-governmental organization na county government ya Isiolo ni mzuri. So tukipata ushirikiano mzuri kutoka national leaders kama seneta wetu, itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu watu wa Isiolo watakuwa na manufaa. Hii malumbano kidogo ama hii ile vita inaonekana saa hii huko nje sio kwa interest ya jamii. So sisi tunaomba kama viongozi, the grassroots representative, tuwe na ile kukaa chini na kuongea kwa iron out kama kuna tofauti, kama kuna shida mahali, tuwe tunakubaliana na yeye jambo moja mbili ama tatu imefanyika, na kama haijafanyika ni vile ni nini tungefaa kufanya sisi kama assembly na senate ndio hizo vitu ifanyike.
Hivyo Mheshimiwa David Lemantile ambaye ni naibu spika katika bunge la kaunti ya Isiolo amesema kuwa hawajashindwa kutekeleza majukumu yao ya ukaguzi wa miradi mbalimbali na vile vile fedha za maendeleo zinavyotumika na pia utekelezwaji wa serikali ya Gavana Guyo kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inatamatika kwa wakati ufaao.
Langu ni kusema kwamba kile ambaye inafanyika Isiolo na ile kazi ambayo sisi tunafanya kama oversight, hatuna upungufu yoyote. Na ningependa tu kumwambia wale ambaye wako wanajaribu kufanya kazi ambayo sio yao, sisi hatujashindwa kufanya kazi ya oversight. Na ningependa kumwambia kwamba zile ambaye committee, standing committees ambaye ziko Senate pia bado ziko hapa Isiolo County Assembly, na hiyo ndio kazi yao. Na hakuna mahali tunasema maybe tumeenda bed na executive. We are doing our work mandate, and I believe that the report ambayo ile tuko nayo ndio imesaidia executive kwa ile upungufu kama kuna kitu ambayo haijaifanya. As per the wards, we belong to wards, and I believe every ward have its own representative, and I believe everything that's supposed in the budget to go for the ward must go. Na hakuna ile ambayo tumesema haijawahi fanyika. Nikienda kama mahali kama Oldonyiro, ningesema mahali vitu ambayo imefanyika, naweza kusema 1 2 mpaka mwisho, because bila kwenda huko mimi ninahakikisha kwamba iko kwa budget na inafanyika kulingana na vile iko.
Uh, Vilevile Bwana Lemantile ametoa wito kwa seneta Dullo kushirikiana na bunge la kaunti ya Isiolo kurekebisha popote ambapo anaona pameenda kombo. Haya yanajiri baada ya seneta Dullo kutoa madai kuwa makafani ya Isiolo haina nafasi ya kuhifadhi miili zaidi.
Naona tu senator ni mzuri pia wewe maybe ungekuwa unafuata haki, ungekuja tukae na sisi kama assembly, kama kuna mahali ambayo unaona haiendi mzuri, because hiyo ndio kazi ambayo sisi wote tunafanya. Na oversight haiwezi kuwa Isiolo County inakuwa oversighted na Senate. Hiyo sio kazi yao. Na vile kila senator represent county. Na kama kuna shida kwa county, kuna njia ya kufanya kazi. Senator angekuja kukaa na sisi, atuambie maybe kuna kitu ambaye ameona ambaye haijaenda mzuri, sisi pia tuambie mahali sisi tumefika. Kama mambo ya mochari, mambo ya mochari ilisemekana ni mbaya. Sisi hatujakataa, na nafikiri hata jana the CC for Health alisema ukweli kwamba mashine ambayo ile ziko haifanyi kazi mbili, moja inafanya kazi. Na kwa ukweli na ni kwa kulingana mambo ya mochari, most of the bodies ambayo ziko huko ni zile ambayo zimeletwa nje, sio zile ambayo imeokaa kwa hospitali. Na nafikiri kwa process, kuna process ambayo ilifanywa na sisi kwa committee ya health ilifuatilia, wako na report kwamba iko na it is a process of procurement ile ambayo ilifanywa ilifail because watu walikuwa high, na procurement law lazima ifuatwe. Na I believe that hiyo ni kitu ambaye county haijashinda kuweka kulingana na vile inatakikana. And I believe wakisema hiyo tarehe 8 ambayo watafunga hiyo mambo ya advertisement, everything will be in the process. Itafanya kazi because nafikiri hiyo mochari ilikuwa hapo for years na ilikuwa na fail tu na inatengenezwa. I can have a witness because kuna wakati hata ilikuwa mashine yote haifanyi kazi, lakini iliwekwa tu. So nafikiri kuna ile subra, lazima tuongoje kazi ifanywe. Kazi ya serikali huwezi ambia enda fanya na ifanyike siku hiyo hiyo. Lazima kuna procedures lazima ifuate. Na nafikiri hiyo tu atupatie hiyo muda. Kama kuna mambo ya siasa, nafikiri siasa ni kila sisi wote ni wanasiasa. Tutajua vile kupiga siasa huko nje, lakini tukipiga siasa na vitu ambaye hakuna, haiwezi kusaidia sisi. So mimi I believe as an assembly we are strongly doing our job, we are doing our oversight, and sioni kama kuna upungufu yoyote.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV, informing and entertaining.